Aliniambia hiki leo, anaandika tena, kesho ataandika, kesho yake ataandika. Sasa unatandika tu vimakosa pale, lakini wewe mwerevu hapa na hapa, Mungu nihurumie, nimekukosea. Mungu nisamehe, nimekukosea. Lakini vya mwenzako unaviweka. Zile zambi ambazo hautaki kusamehe, ndivyo na Mungu naye hakusamehe wewe. Ndipo utakuta wakati mwingine tunaomba, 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 hamuna la kutendeka. Muna mazambi ambayo tumeshindwa kusamehe. Kuna watu ambayo wamekaa adui zetu milele. Yaani Mkristo una adui. Eh? Hata makanisani iti ule mama simutaki, simtaki. Na kama ni kuacha kanisa ili kwa ajili yake naacha. Mbinguni ya wapi unaenda wewe? Ndio maana ikifikia jambo la ufalme wa Mungu tunaitwa kukesha sana. Maana Biblia inasema wataambiwa eti sikukujua hata siku moja. Sasa mwenyewe ukijitahidi sana kwenye kumtumikia Mungu, kwenye kuimba, kwenye kuongoza mikutano, kwenye kushuhudia watu habari za Yesu, lakini kutokusamehe ndio utumwa ama ndio kifungo chako, kutokusamehe. Leo kama kuna mtu yule ambaye alikukosea na umeshindwa kumsamehe, Yesu alipotangaza ya kwamba Baba uwasamehe wanaonikosea, neno hili na wewe leo ulitamke kwa ajili ya yule ambaye umemchukua kwenye moyo wako kwa sababu alikukosea njia moja